Habari za muda huu Mtanzania, mimi naitwa Said Said Rolex comedian, handsome comedian, comedian pekee ambaye ni smart wa muda wote. Mara nyingi nikiwa YouTube, mimi channel yangu pendwa ni moja tu, ni BinaTv. Kwa ingia BinaTv, hakikisha umesubscribe, bonyeza notification, usiache kucomment, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kali kabisa. Hii ni BinaTv na mimi ni Said Said.
Wakati Machi 3 Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anategemewa kutembelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, moja ya nyumba za mwanamuziki Fally Ipupa iliyopo Ngaliema jijini Kinshasa imechomwa moto baada ya taarifa zake kusambaa mitandaoni kuwa amepokea mwaliko wa kukutana na rais huyo. Kupitia mitandao ya kijamii, baadhi ya raia wa Kongo wamemlaumu Ipupa kwa kupokea mwaliko huo, ile hali anajua kuwa mahusiano kati ya Ufaransa na Kongo sio mazuri, kwani wananchi wengi huhusisha nchi hiyo na machafuko yanayoendelea mashariki mwa Kongo. Wapo waliosisitiza kuwa rais huyo wa Ufaransa hakubaliki sana Afrika kwa wakati huu, hivyo hakuna sababu ya kujenga ukaribu naye. Mmoja ya mashuhuda ameeleza kuwa waliovamia nyumba hiyo ni vijana wenye mahusiano makali kutoka chama cha UDPS cha rais wa Kongo Felix Tshisekedi. Raia wamegawanyika. Wapo wanaoona tatizo ni rais wa nchi, wapo wanaoona tatizo ni viongozi wa nchi za kigeni, na wengine wamesema Ipupa ameonewa, kwani ni mtu huru anayewajibika yeye binafsi. Mimi ni Sostenes Ndunguru wa BinaTv.
Habari za muda huu Mtanzania, mimi naitwa Said Said Rolex comedian, handsome comedian, comedian pekee ambaye ni smart wa muda wote. Mara nyingi nikiwa YouTube, mimi channel yangu pendwa ni moja tu, ni BinaTv. Kwa ingia BinaTv, hakikisha umesubscribe, bonyeza notification, usiache kucomment, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kali kabisa. Hii ni BinaTv na mimi ni Said Said.